Wengi humuita Viola na wengine huenda mbali zaidi na kumuita bonge la dada, lakini ukweli ni kwamba jina analotumia katika tasnia yake ya unenguaji anaitwa Queen Franco. Huyu ni mwanadada aliyejizolea umaarufu mkubwa kupitia wimbo wa Mbossokhan Mushedede, wimbo uitwao Aviola, na kumake headlines kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hapa amefunguka na kusema kwamba hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Mbossokhan Mushedede, bali anamchukulia Mbossokhan kama bosi wake. Huyu hapa Queen Franco.
Cha kwanza sitoki na Mbosso na pia yule ni bosi wangu. Kingine kuhusu kutunga kwake nyimbo haikuwa kwenye akili yake, hakuwa queen. Na hata yeye juzi aliongelea, yani hakuwa queen, yani alikuwa anaandika nyimbo na alikuwa anaongelea dada wengine ambao ni dada wanaopambana kama hivyo. Yako narudi tena, Mungu ameamua kuonyesha kazi yangu kwenye Viola.
Wimbo wa Viola ndio umekuwa maarufu. Tutegemee nini baada ya Viola?
Vingine vingi tu vizuri.
Kama
Siwezi nikaviongelea. Ila tunajua kama ilivyokuwa Viola ilikuwa surprise. Kwa hiyo na vingine tu vingine vingi vizuri. Tuombe tu nguvu na uzima, vitakuja vingi.
Tunatambua kwamba huwa kuna kitu kinaitwa inspiration. Labda pengine kwenye industry yako hii ya video vixen umekuwa inspired sana na mtu gani?
Oh, myself.